Mambo vipi? Mimi naitwa Baisa Msinge Boy Mwiba Master. Hii ni The Code chapter 5 maalum ambazo wanakuletea ndani mundani, kuna elimu lakini burudani, lakini vile vile tunapeana taarifa muhimu sana, lakini tunapewa nguvu na moja ya tunu ya bahari. Hawa si wengine wanaitwa Rex Cargo. Miongoni mwa vitu ambavyo natamani uwe familia ya hii jambo ni kwa sababu kuna vitu ambavyo vitakusaidia wewe kupitia hii familia ya tunu ya bahari Rex Cargo. La kwanza, wewe ambaye ushatafuta kwa muda mrefu jinsi ya kuandika maombi yale ya visa, lakini tunakusaidia pia kuandika barua za mnyaliko, lakini tunafanya full container cargo. Lakini vile vile wewe ambaye unatoka airport hujui wapi utakwenda, nani atakupokea, ile huduma yote tunafanya sisi. Sisi ndo mabingwa wa bahari, tunu ya bahari. Tupo China pale Guangzhou, lakini kwa hapa Dar es Salaam tunapatikana Lumumba Complex floor ya pili. Unaweza kutucheki kupitia mitandao yetu ya kijamii, jina ni moja tu, Rex Cargo. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu kupitia 0698 12 83 80, 06 98 12 83 80. Sisi ndio tunu ya bahari. Hii ni The Code chapter 5 maalum, usiondoke. Kama nilivyokuambia hapo awali, nikakukaribisha katika safari hii ambayo tunaianzisha sasa hivi. Ni safari kubwa sana kupeana elimu, burudani na mambo mengi sana ambayo yanadili humu ndani, si ndio? Chapter kwanza inafunguliwa na mkali, si mwingine huyu ni mkongwe katika game ya Bongo Flava, wengi wanamuita kabisa ni mwanzilishi au muasisi. Anaitwa Abdul Sykes, wengi tunafahamu kumuita kwa jina la Dully Sykes. Najua bwana Abdul Sykes ni mtu mmoja miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sana. Miongoni mwa ngoma zake ambazo huwa anazikumbuka sana ni ile Yono wanakuitaga Yono. Lakini ukiachana ile pale, kuna ile ngoma yake moja inaitwa Hi Baby Say Hi, si ndio? Lakini anafanya ngoma nyingi sana. Miongoni mwa ngoma ambazo nyingine nikikutajia unaweza kuwa unazifurahia na unazipenda, Inde Inde akimshirikisha Makonde Harmonize. So wapo watu ambao wanasema kwamba kwa ukubwa ambao alikuwa naye Dully Sykes anahitajika heshima kupewa kupitia chuo cha UDSM pale, kwa sababu ukiangalia Dully Sykes ni miongoni mwa wasanii ambao bendera yake lazima isimame juu na ipelekwe juu zaidi na zaidi, kwa sababu ni miongoni mwa waasisi wa huu muziki. Jamaa miongoni mwa watu ambao wamegoma kabisa masuala ya kuzeeka. Ukiangalia Mwenyezi Mungu amembariki sauti yake na bado inafanya vizuri mpaka sasa hivi. Of course ukiniuliza mimi naweza nikakwambia kitu ambacho natamani ni heshima inabidi apewe. So jukumu hili tunalipeleka katika wizara husika utamaduni, sanaa na michezo chini ya Mheshimiwa Waziri Damas Ndumbaro, lakini kaka yetu mpendwa naibu waziri Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma FA, kama kutakuwa kuna namna fulani bwana, huyu jamaa apewe nishani yake na heshima kubwa, kwa sababu ni miongoni mwa waasisi wa mziki wa Bongo Flava. Hiyo ni chapter ya kwanza. Chapter ya pili inasimamishwa na mkali ambaye ameshirikishwa katika lile goma la Mapoz na mi nenda na pose na mi, si ndio? Anaitwa Jay Melody bwana. Safari yake inaweza ikawa iko nzuri sana kwa sababu kuna ile ngoma ambayo inaitwa kwa jina la Baridi imeendelea kufanya vizuri katika kimataifa, na ukiangalia ni miongoni mwa ngoma fulani ambazo kali na zinafanya vizuri zaidi. So ngoma yake ile ya Baridi bwana imepata nafasi ya kuplayiwa ndani katika ukurasa maalum wa World Miss World. So hiyo ni heshima kubwa ambayo alikuwa nayo Jay Melody. Ukiangalia ameshirikishwa ngoma na msanii mkubwa sana Diamond Platnumz, lakini mule ndani yupo Nyani Ze ambaye anajulikana kwa jina la Mr Blue, si ndio? Sisi tunamwombea heri kwa kila jambo ambalo safari yake iweze kuwa kubwa, kwa sababu Jay Melody bwana alianzaga kama masiara, lakini sasa hivi tunaona kabisa bendera imeshawaka, si ndio? Hii ni chapter pili. Chapter tatu inasimamishwa na mwamba anaitwa Raymond Shabani, wengi mnamfahamu kwa jina la Rayvanny, miongoni mwa watu makini sana. Alikuwa katika lebo ya WCB akatoka akaanzisha lebo yake inayojulikana kwa jina la Next Level Music. Bwana, kuna tetesi hapa katikati hapa ambazo zilikuwa zinamuhusu Rayvanny. Juu Kayumba alikuwa analalamika kwamba ameibiwa pesa zake na uongozi wa Next Level Music chini ya director Eric Mzava pamoja na Rayvanny, lakini mpaka sasa hivi Rayvanny yeye amekaa kimya na hajajibu swala lolote juu ya hii kitu ambacho inaendelea sasa hivi. Yeye ndo kwanza zake kwa zake Marekani, na kwa picha ambazo zinaonekana nipo zake studio, huenda anaweza akatuachia ngoma nyingine mpya. Kitu ambacho nimekipenda mwaka 2024 wasanii wameamua kufanya kazi kweli kweli. Yale masuala ya mapiano wameweka pembeni, wameamua kurudi kazini, kurudisha Bongo Flava halisia.
So hiyo ni chapter ya tatu. Ya nne siku zote inakuwaga ni international, si ndio? Ambayo inasimamishwa na mkali Drake. Yeye bwana, miongoni mwa ngoma zake zile Pendo ambayo alikuwa amemshirikisha mkali kutoka Niger nani Wizkid. Ngoma inaendelea kufanya vizuri sana na ukiangalia ni miongoni mwa ngoma ambazo zinafanya vizuri na zitaendelea kufanya vizuri. So amejipongeza Drake kwa kuwa miongoni mwa watu ambao amewaamini wa Afrika na kufanya kazi na Mwafrika Wizkid. Wizkid ni star mmoja ambaye bwana we, historia yake tukisema tuielezee hapa hatuwezi kuimaliza, si ndio? Lakini miongoni mwa watu makini sana ambao wanafanya kazi nzuri na wanaendelea kufanya kazi nzuri. Pia Wizkid bwana ameonyesha hisia na mapenzi zaidi pale ambapo ameamua kuwazaidia watu ambao wanafanya nao kazi saa zenye gharama zaidi ya aina ya Rolex, si ndio? Ameamua kufanya hivyo ili mradi kuwapa hamasa na kuwapa furaha, kuonyesha furaha kwa watu ambao anawazunguka. Hiyo ni chapter 4. Chapter 5 inasimamishwa na mkali si mwingine anaitwa Flavian Matata. Huyu ni mwanamitindo lakini miongoni mwa watu ambao wametaja katika jarida la Forbes kwa miongoni mwa watu ambao wenye ushawishi zaidi. So ukiangalia Flavian Matata ni miongoni mwa watu ambao ni mashuhuri, lakini vile vile wanatoa hamasa kubwa sana kwa watu ambao wanawasapoti siku zote, si ndio? Hizo ni chapter 5 ambayo nimekuletea siku ya leo. Mimi naitwa Baisa Nyamtingi Boy Mimba Masa, zimepewa nguvu na Tunu ya Bahari Rex Cargo. Wakali kabisa hawa hapa ni kampuni binafsi inayojishughulisha na masuala ya usafirishaji yenye makao makuu yake nchini China pale Guangzhou, lakini tupo Tanzania Dar es Salaam pale Lumumba Complex floor ya pili. Lakini zipo vitu ambavyo unaweza kuwa miongoni mwa watu wenye furaha ukiwa umehamia katika hii familia ya Tunu ya Bahari. Kama nilivyokuambia na nitaendelea kukwambia, la kwanza, wewe ambaye umehangaika kuandika maombi ya visa tutakusaidia, lakini tunafanya full container cargo, lakini yapo mambo mengi sana ambayo tunafanya kupitia Rex Cargo. Tupo Lumumba Complex, unaweza kutucheka kupitia namba 0698 12 83 80, 0698 12 83 80. Naitwa Baisa Nyamtinge Boy, nyuma kamera director ORG.